Sasa nashangaa, yani mbona siku moja alafu tumepata habari inayofanana na kila mtu kwa wakati wake.
Sasa wewe labda umewaza kufanya nini?
Mimi ninachofikiria hapo ni kuchukua mabegi na kuondoka tu katika hii nyumba.
Hapana, yaani mimi mume wangu kwenye swala la kuondoka sikuungi mkono.
Halo,
Jirani, habari?
salama jirani yangu, uko poa?
Ya, niko poa, nashukuru Mungu. Vipi uko nyumbani kwako hapo?
Ya, niko nyumbani nimekaa nje tu hapa napunga upepo.
Ah, basi sawa, ngoja nije hapo kwa sababu kuna kitu kidogo nataka tujadili.
Vipi, kwema?
Ah, kwema, usiwe na wasiwasi jirani yangu. Ngoja nije hapo.
Aya,
Mimi niko hapa na nitaendelea kuwa hapa kwa sababu yule mtu alivyonieleza kwamba tukiondoka ni matatizo, bora tu tafuta njia nyingine ambayo haitakuwa na madhara kwetu.
Najua hofu yako hii yote kwa sababu mimi na wewe hatujajiandaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana unaogopa. Lakini kama tungekuwa tumeshajiandaa na kesho yetu, usingeogopa kifo. Kuna wakati lazima tuchukue maamuzi tu, umenielewa? Kwa sababu kama tutaondoka tutakufa, na hata tukibaki hapa tutakufa, kwa sababu matukio yanazidi kuwa mengi. Ila tutatakiwa tuwe tuna subira hapa, tusubiri kwanza. Kunatakiwa kuwa na mawazo yaliyokuwa chanya, sio mawazo hasi. Lazima nifikirie kidogo, nijue nini cha kukifanya, lakini kuna haja kubwa ya kufanya ibada. Hiko ndio kitakachotusaidia katika hii nyumba. Nje na hapo tunaweza tukapata matatizo zaidi. Umeelewa mke wangu? Kwa hiyo mkumbuke Mungu. Kuna wakati hata ukikaa ndani peke yako usijiamini tu, kama nyumba yetu tunaambiwa tuko hivi. Usiamini sana, muombe Mungu, sawa? Mimi niko ndani naenda kupumzika. Bismillah.
Jirani,
karibu.
asante. Naona hapa unapata upepo na si haba, kuna upepo mzuri kweli kweli.
Ah, mazingira yanaridhisha aki.
Ni kweli. Sasa jirani yangu, mimi kilichonileta hapa kuna tatizo kidogo, na nimeona sio vema kuongea na wewe katika simu, nikasema nikufuate tu hapa nyumbani kwako kwa sababu sio mbali na kwangu. Kuna yule jamaa ulinitambulisha kwamba ni shemeji yangu, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ni mtu wako. Yule jamaa bwana, nimemkuta sehemu akiwa ana majeraha, anaonekana kama amepigwa na kitu katika kichwa chake. Hivyo nilimkuta akiwa katika hali ya kuzirai, lakini nilimsaidia, nilimbeba nikamfikisha nyumbani kwao, kwa sababu palikuwa unapafahamu. Nilimfikisha pale, japo nilimkuta binti mmoja, sijui ni dada yake, sijui ni mke wake au ni nani yake, ila kwa mapokezi yaliyoonyesha tu inaonekana hakuna usalama kati ya wawili wale. Hivyo mi nimesema nikutaarifu kwa sababu ni mtu wako. Kama utakuwa unaweza, nenda kamtizame pale nyumbani kwao, yuko pale, nimemwacha.
Jirani yangu, subiri. Unajua mimi na wewe sasa tunataniana, lakini kuna muda inabidi tuwe serious. Usilete matani kwenye vitu hivi kabisa.
Yaani kweli, na leo sio tarehe 1 mwezi wa 4, kwa hiyo hatuwezi kutaniana pasina sababu. Huo ndio ukweli nilokuambia jirani yangu.
Nashukuru jirani kwa taarifa yako. Basi ngoja mimi niwahi.
Okay.
Mamdogo anaonekana hayupo. Tufanye jambo haraka haraka, tuondoke kabla hajatukuta.
Nisikilize, yani mimi toka nimefika hapa, kabla wewe kuniita, akili yangu yote ilikuwa kama ina maruweruwe. Yani nahisi hapa kama kuna jambo fulani limefanyika, sielewi. Naona nyumba kama nzito sana hivi, yani hata kile kitu ambacho nimekusudia kukifanya hapa nashindwa kuelewa nianzie wapi.
Kaka, kumbuka umenitoa nyumbani na umesema ni mimi tu ndo ambaye sikunuia katika hilo jambo unalotaka kumfanyia mamdogo. Tumekuja mpaka hapa unasema kuna kitu. Iko kitu ni kitu gani? Mbona unanichanganya? Hebu tufanye tuondoke bwana.
Mimi na wewe ni mzoefu.
Wewe
Tuondoke.
Epi, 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 epi. Samahani basi nakuomba kidogo. Samahani epi, naomba usogee basi kidogo. Ha? Vipi, kwani huko unapoenda una nini?
Mpenzi wangu Machete amepata matatizo, ila amesaidiwa, amepelekwa mpaka nyumbani kwao. Na huko nyumbani kwao hakuna hata anayemjali. So nataka nikajua anaendelea vipi.
Sasa unamzungumzia Machete, Machete nimekutana naye mtaa wa tatu hapo. Anapiga story upo na wana pale. Eh? Sasa wewe unachowahi huko sijui ni kitu gani. Nisikilize kwanza mimi bana.
Nahisi utakuwa unaota wewe. Wakati mimi nimepigwa simu muda sio mrefu kwamba amepata matatizo. Wewe umemwona wapi huko?
Kwani epi ukiniangalia naonekana sipo sawa kiakili? Na akili timamu, naomba unisikilize basi. Ninachokuambia na uhakika nacho.
Okay, sema shida yako.
Shida yangu ni ukaribu.
Ah, mimi naona nichanganya.
Epi.
Halo Machete.
Alo Mamilo.
Unaendeleaje mpenzi wangu?
Ah, baridi tu, nashukuru Mungu, mimi niko fresh tu. Vipi lakini?
Nimesikia umepata matatizo. Hivi nipo njiani na kuja nyumbani kwenu kukujulia hali.
Matatizo? Alikwambia nimepata matatizo mimi ni nani? Na mbona mimi niko kamili gado, yani ile full nondo.
Yule mkaka fulani hivi mrefu, nani Moses ndo aliniambia umepata matatizo. Nikachanganyikiwa na kimbilia kwenu.
Ah, Moses. Yule mchizi ambaye anavaa miwani kama design fulani haoni vizuri, si ndio?
Ya, anavaa miwani.
Sawa, basi mimi nikutie hofu na mapepe. Wewe rudi nyumbani kafanye mambo yako. Sawa. Mimi niko maskani hapa nakula upepo japokuwa sishibi, ila narudi mtaani alafu aliyekupa taarifa mimi nitamtafuta.
Sawa, lakini si unajua vile ninavyokupenda. Lazima niwe na wasiwasi juu yako endapo nikisikia umepatwa na chochote kibaya.
Ya, nakupenda pia. Muone akipenda anapenda kweli.
Sawa, kuwa makini.
Samahani, najua unifahamu, ila sasa ile nyumba tangu tupange, yani tangu tuanze kukaa mle ndani, ni kuna changamoto kila kukicha.
Changamoto? Changamoto gani tena?
Yaani ile nyumba ni ina mauzauza mpaka yanapitiliza, yaani ni mauzauza yamezidi ko. Ila sasa cha kushukuru ni kwamba kuna siku, kuna sehemu wewe ulipita, kuna mtu akaniambia yule anayepita pale unayemuona ni ndugu yake na huyo aliyowapangisha. Kwa hiyo hapa nilivyokuona nikasema wewe ndio utakuwa msaada wangu.
Mauzauza. Sasa mbona mauzauza ni kawaida? Tena kwa nyumba za sasa hivi ukisema uite kadamnasi ya watu na wenyewe watakwambia nyumba zao zina mambo hayo ya kishirikina. Na hapo ngoja nikupe kisa kidogo.
Moses Bandugu, mimi najua ulinisaidia, sikatai, lakini ninachotaka kufahamu ni kitu kimoja. Ni nani ambaye aliweza kunizuru mimi mpaka wewe umenichukua na kunifikisha mpaka nyumbani? Please call me.
Ndugu yangu, mimi sina chochote cha kukuambia zaidi ya hivyo tu nilivyokuambia. Mimi nilikukuta tu njiani, umeumizwa vibaya, nikakubeba nikakufikisha nyumbani kwenu. Kwa hiyo kama huyo ndugu yako unaishi naye, sijajua kwamba ni mkeo au ni ndugu yako aina gani, kama kuna lolote baya amekuambia kuhusu mimi, hakuna ukweli wowote juu ya hilo. Mimi nimekusaidia tu kama msamaria mwema, lakini hakuna lolote ninalolijua kuhusu dhoruba iliyokupata. Huo ndio ukweli ndugu yangu.
Maneno angekuwa yanajenga, nafikiri hata serikali wangeatumia na bajeti ya pesa isingekuwepo. Lakini unanifahamu mimi ni spy. Endapo nimezunguka katika mizunguko yangu, serikali yangu ya ubongo halmashauri imesema kwamba Moses unahusika. Mzee, nitakufanya kitu kibaya.